Nataka niambie Mbadi. Unajua mimi kitu nashangaa na Mbadi wetu. I think Mbadi ana mtoto. Na unajua mimi sijaisikia hata mtoto wa Mbadi. Mbadi mtu hajaenda shule. Na Mbadi ungekuwa unajua shule ni nini, ingekuwa si shule Mbadi ungekuwa hiyo position huko. Ingekuwa Mbadi hujaenda shule, mamaka kupeleka shule, ungekuwa pale uko hapo. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Hakuna kitu mzuri kama shule. Ndio unapata mtu ana struggle, amekubali kuuza shamba yake, mtoto wake asome. Lakini unapata mtu mjinga anasema ati mtu afaa aende shule. Mimi hata saa zingine nasemanga babangu akikuwa uhai, sasa ingekuwa hapa kwa bunge. Ningekuwa natembea tu nazunguka na kiti hivi, ile nazungukanga hivi, sina taabu. Kwa sababu babangu alikufa kama niko mdogo, nilisoma tu kidogo, ndio kwa sababu napatikana hapa Jacaranda. Sasa wenye amesoma, ukiona tu mwenye amesoma, matembezi yake unaona tu mwenye amesoma. Na nataka niwaambie kitu moja. Ukitaka kujua watoto werevu, mtoto mwenye kwa ni maskini, mtoto mwenye hana wazazi, hao watoto ndio wana perform. Lakini pata mtoto wa Ruto, pata mtoto wa Ruto, pata mtoto hata mwenye kwa serikali kama anasomanga. Wale watu wananunuliwanga mtihani. Lakini mtoto wa maskini wenye sisi tumesimama hapa, anapita lakini hakuna mwenye anaweza mpeleka shule. Ndio kwa sababu mimi nasema tafadhali mtu aende shule. Lazima nataka kusema lazima tu hao watu tu, na niliwaambia mapema. Hii serikali msipochunga, mtaambiwa hadi watoto wenyewe wakae kwa mlango wasiende shule. Alafu wewe unakuja hapa unatuambia 10 bila break. Hadi 10 bila break watoto wetu wakose kwenda shule kwa sababu ya Ruto. Bwana, kama ni mbaya ni mbaya. Sisi tunataka tuwaambie kama unajua una bibi, hujazaa, waona unatoanga hewa. Waona toa pumzi, huwezi zalisha. Waona unapatiwa pale utamu. Unajua mwanamke anakuanga na vitu ngapi? Pale ya utamu na pale ya mtoto na pale ya makojoo. Mtu pale agonga pale ya mtoto, yeye anagonga pale ya utamu. Anaocha pale ya mtoto. Watu kama hao kina Mbadi wao wanagonga pale ya utamu na pale ya makojoo anaocha pale ya mtoto. Kwa sababu hajui education ni nini. Mbadi ungejua pale kugonga pale ya mtoto inakuanga, ungekuwa unaongea hiyo nonsense unaongea. Mimi nakuambia ni jamaa kwetu ni msuba kama mimi. Nakuambia tumia common sense my friend. Ungekuwa unatumia common sense ungesema vitu kama hizo. Na Mbadi unatumiwa vibaya. Na mimi niliwaambia watu wa Raila mnatumiwa vibaya. Sasa Mbadi anapelekwa aenda aseme vitu zenye hakuna, ni watu wa Ruto wamenyamaza. Umesikia Kimani Ichung'wah akisema vitu kama hizo? Umeona ule mwingine anaitwanga Kindiki akiongea? Umeona ule ndugu yake Sudi akiongea? So ametuma tu Mjaluo aende apiganishe na Wakenya. Nikimalizia, nikiingia kwa mada ya gavana. Mimi nataka kusema hivi, ndugu zangu, ukweli hapa Nairobi tumeona uongozi wa wanaume imesindikana venye Ken amesema. Ukiangalia mama, mama ni mtu mwenye saa zingine umefungiwa hapa mlango, upigie mamako mlango, mwambie mama, mimi ukweli pale nilikuwa nafanya kibarua kazi hakuna. Mamako atasema kweli Kidero umefungua mlango? Eh, nimefungua mlango. Mamako atawaza na azua jibu atakusaidia. Mamako atakubali auze mbuzi, afanye nini? Auze akutumia pesa ulipe nyumba ufunguliwe mlango. Lakini nikuulize swali, upigie babangu mwenye anaitwa Otieno huko nyumbani. Ati baba, nimefungua mlango. Atakuuliza wakati ulikuwa unaenda Nairobi, ulikuwa unajua umetosha. Ndio mimi najaribu kusema, ni wakati wetu tunaongea pia tujaribu mama. Unajua hapa Nairobi tujaichagua mama. Sasa mimi nataka niwaambie watu wa Jacaranda na Wakenya wote, mkinisikia, raundi tujaribu huyu mama anaitwa Agnes Kagure. Ndio tutapatia kura. Mimi sina shida na Babu Owino. Nataka niambie Babu Owino, wewe ni kijana mdogo na sisi hatutaki usimame gavana. Unajua babu, ukisimama gavana unaweza pita, sijakataa. Lakini kitu nauliza babu, ukitoka kwa gavana unaenda wapi? Nipate tu dakika moja. Unaenda wapi babu? Mimi nilikuwa nataka babu, kama wewe ni mtu mzuri, simama president. Ukisimama president uanguke 2032, wewe ukianguka 2027 hii 2027 wewe ndio utakuwa opposition leader. Wewe ndio utakuwa unapanga hao Wajaluo wote, Wakikuyu wote, wewe ndio utakuwa unaitisha maandamano na tunaenda. Sasa mimi nataka niambie Babu Owino, yaani usimame president 2027 tutakupigia kura. Kwa sababu hatuoni mtu mwingine anaweza simama president. Yaani utafute Ndindi Nyoro, msimame president tutawapigia kura. Lakini ya governor Babu Owino, nisamee tu. Hata kama utasema na support Mkikuyu, lakini wacha tu support mama. Kwa sababu mimi nikiangalia mimi niona nimesimama hapa. Mimi shosho yangu alinilea kutoka utotoni. Ingekuwa shosho yangu singekuwa nasimama na wafurahisha hapa Jacaranda. Which means shosho ni mama. Alinilea nikafika hapa sasa naongelesha microphone hapa. Si mnaona vile naongea mzuri? Angekuwa shosho ningekuwa hivi. Na shosho si ni mama. Sasa mimi nataka niwaambie tuko na chama yetu inaitwa KPPP, kama unataka kusimama MCA, kuja hapa unione hapa nje, tutakusupport. Nilikuwa nasikia ndugu yangu mjukuu anataka kusimama MCA. Usiende kwa hii timu ya kina Raila, utapatiwa ticket. Kuja kwa chama ya mama Agnes Kaguya, tutakupatia ticket na tutakufanyia kila kitu, usimame kama MP wa, ulisimama unataka MP wapi?
Central.
Central. Sasa wewe tutakuja tukupatie ticket. Mimi nataka niwaambie tafadhali ndugu zangu, na nimemalizia. Mimi naomba tu kwa heshima ndugu zangu, mpatieni mama. Mama ndo anajua shida ya watoto, anajua wenye wanalala njaa, lakini wao wanaume ni masangwenya. Tulichagua mtu mwingine ni kupiga watoto wetu, lakini mama unajua ukifanya makosa na kuita na kuambia Kidero umefanya kazi, anakuchuna hivi na kuambia usirudie, lakini ule mwingine anaita tu goons. Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto na gavana wa Nairobi, ni wakati yenyu saa hii hiyo kanisa mlikuwa mmetengeneza mubomoe, kuna watu wanaingia kwa hiyo nyumba na hiyo ofisi ya nini ya Sakaja, mama anakuja kukaa hapo. Na mimi nataka niwaambie watu wa Jacaranda, mama akiingia hata nyinyi mtacheka. Mimi mnaniangalia na huruma hivi, mama atawatoa kwa hii mawe ama namna gani?
Tucheke sahi, tucheke sahi.
Mtacheka tu. Asanteni, nimemaliza.